Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya leo, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, kwa juma hili la kwanza la semester ya kwanza kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vyuo vingine najua wamefungua mapema kidogo, wiki mbili kabla hivi, lakini tuko wote katika mwaka mwingine wa masomo na muhula pia wa kwanza kwa mwaka huu wa masomo. Kwa siku mbili zilizopita tulipata nafasi ya kuendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukilitafakari lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kutafakari somo hili kwa sababu ni kati ya maeneo saba ambayo tumeyatazama kule nyuma yanayoathiri jamii yoyote, na Ukristo au kanisa kama jamii katikati ya jamii nyingine, bila kujali ni aina gani ya jamii. Kristo ni jamii ya kiimani inayomfuata Kristo, lakini kuna jamii nyingine. Sasa kuna vitu saba ambavyo tulivitazama vyenye kuathiri kanisa, amini jamii yoyote, na tuko kwenye eneo moja ambalo ni eneo la imani, eneo la imani au dini, jinsi ambavyo inaathiri jamii yoyote, lakini hususan sasa tunatazama jinsi ambavyo mambo haya ya imani yanaathiri Ukristo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejikita kwenye kutazama jumbe saba. Jumbe saba, the seven messages ambazo Kristo alipitisha kwa Mtume Yohana alipokuwa katika visiwa vya Patmo kwa makanisa saba ambayo yalikuwa kwenye eneo linaloitwa Asia Ndogo au Asia Minor. Na tulikuwa tumetazama kanisa, tumeanzia kanisa la kwanza la Efeso na sasa tuko kwenye kanisa la Smyrna. Kwenye kanisa la Smyrna. Na jana tumeishia kuona jinsi ambavyo wafalme au watawala wa dola ya Rumi huko nyuma walilitesa kanisa, lakini wamelitesa kanisa kwa namna gani? Tuliona kuna vyama vya siri au secret societies ambazo zilijipenyeza ndani ya kanisa. Vyama vya siri au secret societies ambazo zilijipenyeza ndani ya kanisa. Tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inaposema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa kwenye kanisa hili tulikuwa tunatazama hilo kundi ambalo Yesu anasema walijifanya kwamba ni Wayahudi, wakajiingiza kwenye kanisa la Smyrna, lakini kumbe si Wayahudi, ni wa sinagogi la Shetani. Na anasema kama matokeo, ule mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa tulitazama siku ya jana jinsi ambavyo hivi vyama vya siri au secret societies zilijiingiza ndani ya kanisa na kuliharibu au kulitesa. Na hapa tunaongelea kama tulivyosema au tulivyokuwa tunatazama tangu tulipotoka kwamba mambo haya yanahusu wakati uliopita, wakati wa sasa na wakati ujao. Kumbuka ni ujumbe wa kinabii, a prophetic message. Na jumbe za kinabii zinakuwa ni jumbe ngumu kidogo. Inaweza ikaongelea kitu kilichopita, inaweza ikaongelea kitu kilichopo, inaweza ikaongelea kitu kijacho kwa wakati huo huo. Na ndivyo ilivyo jumbe hizi saba ambazo Kristo alizitoa kwa makanisa haya saba. Kwa hiyo ni ujumbe wa kinabii ambao umelihusu kanisa la wakati ule, lakini unalihusu kanisa la sasa pia. Uliwahusu Wakristo wa wakati ule, lakini unatuhusu Wakristo wa sasa pia. Kanisa, wana wa Mungu, tunaweza tukaona vitu hivi viko mbali sana na sisi, havituhusu, lakini viko karibu sana na sisi, viko katikati yetu, vinatuzunguka. Jana tuliona kidogo au tuliongelea kidogo habari ya vita zinazoendelea, vita kubwa zinazoendelea mbili. Vita kati ya Urusi na nchi nyingine ile, lakini vita kati ya Israeli na makundi yale ya kiasi Hamas na Hezbollah, lakini na nchi nyingine, huku pia anapigana na Syria, huku anapigana na Iran. Nikauliza au tukauliuliza swali moja. Mwaka 1943 wakati wa kutangazwa taifa la Lebanon, Wakristo walikuwa asilimia 54. Leo Wakristo ni asilimia 33. 32 wanasema, 33 mpaka 35. Ni nini kimetokea? Kitu gani kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Tukijiuliza hili swali, tutagundua kwamba ujumbe huu unatuhusu leo pengine kuliko Wakristo walioishi wakati huo. Kama 1943 Wakristo walikuwa asilimia 54, leo wako asilimia 33 mpaka 35, upungufu wa karibu asilimia 20. What happened? Nini kimetokea? Kwenye jumbe za Yesu kwa makanisa, mojawapo ya kitu ambacho Yesu alisema kwa kanisa la Efeso, kanisa la kwanza, ule mstari wa 5, Ufunuo 2:5, anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ujumbe huu wa Yesu hauhusiani na Biblia. Bwana asifiwe. Yaani ukianguka huwezi ukaenda kwenye Biblia ukasoma ngoja nitafute wapi nimeanguka. Wewe ndio unayejua ulipoanguka. Wewe ndio unayejua uliangukaje angukaje. Wewe ndio unayejua nilitembea nikajikwaa kwenye jiwe. Wewe ndio unayejua nilitembea, nilikuwa naangalia mbele sikuangalia chini, mguu ukaingia kwenye shimo. Wewe ndio unayejua kwamba nilikuwa nakimbia bila kutazama. Wewe ndio unayejua kwamba kulikuwa na kamba pale, sikuitazama, nikaingiza mguu kwenye hiyo kamba nikaanguka. Wewe, sio Biblia. Kwa swala la kanisa kujitafakari na kujirekebisha sio swala la Biblia. Ni swala la self assessment, kujitathmini binafsi. Na kwa hiyo kama kuna mahala kanisa tumekosea, sio swala la kusema kwamba tutaomba. Tunaweza tukaomba, yes, ili Roho Mtakatifu atusaidie hekima ya kitu cha kufanya, Ili Roho Mtakatifu atukumbushe. Hiyo ni moja ya kazi zake, anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu, yajayo atawaambia, yaliyopita atatukumbusha. Ni kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatukumbusha. Lakini kama sisi wenyewe tunakataa kukumbuka, hata Roho Mtakatifu akukumbushe vipi? Kama anatukumbusha, sisi wenyewe tunakataa kukubali, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Kanisa, tukiona nchi, taasisi, mataifa yameendelea na yamefika yalikofika, ni kwa sababu yalifuata huu mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Yalifanya self assessment, yalifanya tathmini binafsi. Na ni kitu cha kawaida kabisa ambacho taasisi zinafanya siku hizi, hata makanisa yaliyo makini, yaliyo serious yanafanya. Namshukuru Mungu na chaplains yetu, najua tuna mpango mkakati, strategic plan ya miaka 5. Kabla ya kufanya kutengeneza mpango mkakati wowote, kwanza huwa unaanza na kitu wanasema ni tathmini ya nufuvi, SWOT analysis. SWOT ile S ni strength, ile W ni weaknesses, O ni opportunities na ile T ni threats. Kwa Kiswahili wanaita nufuvi. Nguvu, vitisho, fursa na changamoto na kadhalika. Lazima ufanye hivi vitu kama unataka niko sasa leo. Kama nataka nisonge mbele, lazima nitazame nimetoka wapi, leo nilipo, ili nichukue hatua na nilipo ninapotaka kwenda. Tazama, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Hatuna namna ambayo kanisa tunaweza tukarekebisha changamoto, tunaweza tukajiepusha na kurudia makosa yale yale ambayo tumeyafanya katika karne hizi 20, kuanzia karne ya kwanza mpaka leo ni 20, 24, karne 20. Kwa nini karne ya 19, 1943 Wakristo walikuwa asilimia 54 Lebanon, leo ni asilimia 33 mpaka 35? Kwa nini karne ya kwanza Afrika Kaskazini ilikuwa ni Wakristo majority, wengi au idadi kubwa walikuwa ni Wakristo? Kwa nini leo Afrika Kaskazini, nchi za Morocco ni dola za Kiislamu? Kanisa lilifanya nini? Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitazama ramani ya Afrika wanayoita pre-colonial map of Africa, ramani ya Afrika kabla ya ukoloni. Bwana asifiwe. Na hapa kuna jambo la kusikitisha sana kwa Wakristo. Nimelisikia kwa watu wengi wasomi, nimesikia kwa watu wengi ambao elimu zao hazipaswi watoe matamko kama hayo wao wakiwa Wakristo. Bwana asifiwe. Nasema Ukristo ni dini ya kikoloni. Ukristo ni dini ya kikoloni. Ukoloni umefika lini Afrika? Ukoloni umefika lini Tanzania? Si karne ya 18? Bwana asifiwe. Unless ulikuwa mtoro kwenye historia ya shule ya msingi, si ndio? Scramble for Africa si 1885, si ndio? Europe, Ulaya ilipoigawanya Afrika si 1885, si karne ya 18? Ukristo ulikuwapo Afrika karne ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakujaje kusema karne 18 baadaye Ukristo ni dini ya kikoloni? Bwana asifiwe.
Yaani mimi nije nyumbani kwako leo useme nimekuletea umaskini. Una miaka 50, una miaka 40. Nimekukuta na kigodoro chako kina chawa. Nakuja leo niambia ndio nimekuletea chawa. Bwana asifiwe. Au nimekuja kwako leo nimekuta una magari na kila kitu, useme kwamba mimi ndio nimekuletea utajiri. Bwana asifiwe. Yaani hii mimi nasema ni kujizima data. Yaani kuna Wakristo hatutaki kufikiria na tunaingia kwenye mkumbo wa wanasiasa wanaotafuta maneno rahisi ya kujitetea kwa uzembe na uongozi mbaya kwenye mataifa yao na nchi yao. Bwana asifiwe. Na kutumia maneno ya ovyo ovyo, mabeberu, sijui nini. Ni utetezi wa ajabu tu kwamba Tanzania tulivyo leo ni swala la mabeberu. Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Tanzania tulivyo leo ni swala la mabeberu kweli? Rwanda imepita kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe na mauaji ya kimbari, genocide. Linganisha leo Rwanda na Tanzania. Mwaka 95 hapa ilivurugika ile nchi. Ilinganishe leo Rwanda na Tanzania. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa na mkutano fulani pale kazini. Tu fulani wametoka ni nchi gani, taifa gani la Afrika hapa. Wamekuja kwa ziara ya kujifunza. Wako kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ile nchi yani upande mmoja ulitawaliwa na Waingereza, upande wengine ulitawaliwa na Wafaransa. Kwa ule upande uliotawaliwa na Wafaransa na upande uliotawaliwa na Waingereza, nchi moja hiyo. Yani hapa labda useme kuanzia kusini mpaka Dodoma Wafaransa, kwenda huku juu mpaka Mwanza huko Waingereza. Kwa hiyo wako kwenye vita yenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo katika kuongea ongea nikakumbusha jambo moja. Miaka ya 2000 nadhani mpaka 2005 6, sina hakika, nchi ya Rwanda ilifanya maamuzi ya makusudi, ikaleta vijana wao waliomaliza kidato cha sita kuja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Walikuwa takriban 300. Nakumbuka walikuwa ni wengi na walikuja nje ya timing ya chuo kwa namna ambayo ilibidi tufanye madarasa mpaka usiku. Kwa hiyo Rwanda baada ya genocide, baada ya mauaji ya kimbari, ikaamua kutengeneza nguvu kazi mpya, ikaamua kutengeneza taifa jipya. Wafanyakazi wengi sana wa iliyokuwa wakati ule ni Faculty of Engineering, kitivo cha uhandisi, sasa hivi ni College of Engineering, wakachukuliwa na Rwanda kwenda kwenye chuo kinachoitwa KIST, Kigali Institute of Technology, kwenda kuanzisha ile KIST. Leo ukisikiliza utaambiwa Rwanda inaongoza kwenye TEHAMA, ICT. Wataongozaje wakati wamekuja kujifundisha Tanzania? Bwana asifiwe. Yaani huyu mtu ambaye kaja kujifunza kwangu anaongozaje kwenye kitu ambacho nimemfundisha? Huyu mtu ambaye alileta watu 300 nije niwafundishe. Miaka mingapi? 95 mpaka leo. Bwana asifiwe. Si miaka 30, miaka 29. Anakupitaje? Je, Rwanda leo analalamika kwamba mabeberu ndio wametufanya tuwe hapa? Bwana Yesu asifiwe. Akili yako mbovu unasingizia watu wengine. Halo, sije mkanifunga tu. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahala tunahitaji kuwaza kwa upya, kufikiri kwa upya. Shida tulizo nazo ni mkoloni kweli? Kwa nini tumsingizie mkoloni? Ukristo ulikuwa hapo bara la Afrika.
Ya kwanza wanaoitwa Church Fathers, mababa akina Hippo, akina Cyprian ni wa Afrika. Bwana asifiwe. Tazama ulipojikwaa. Hatuwezi tukatafuta majibu yetu kwenye Biblia, kwa sababu Biblia inaongelea tangu uumbaji mpaka Nabii Malaki. Kutoka Nabii Malaki, Injili inaongelea matukio ya wakati wa Kristo. Matendo ya Mitume inaongelea kuzaliwa kwa kanisa. Nyaraka zinaongelea kazi za kanisa na mafundisho na ushauri mbalimbali wa mitume. Unaishia karne ya kwanza AD 96. Sana sana kama miaka imekosewa ni AD 108. Baada ya 108 hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Kilichotokea AD 200, kilichotokea AD 300, kilichotokea AD 400 unakipata wapi? Sio kwenye Biblia. Ni wewe kurudi kwenye church history. Ni wewe kurudi kwenye historia ya dunia. Nini kilitokea tukafika tulipo? Bwana asifiwe. Sasa nilipokuwa naangalia ramani ya Afrika pre-colonial, nimekuta kitu hiki kuhusu dola ya Afrika. Anasema hivi: kabla ya inayoitwa leo Ethiopia ilikuwa inaitwa Abyssinia. Maneno yote yalikuwa yanatumika Kushi, baadaye kwenye ramani yani ilikuwa imechorwa au imeandikwa kama Abyssinia. Sasa nasema Abyssinia was an ancient region of the Horn of Africa located in the northern highland of modern day Ethiopia and Eritrea. It was also known as Ethiopian Empire and was used as a synonym for Ethiopia until the mid 20th century. Kwa hiyo neno hili Abyssinia na Ethiopia yalikuwa yanatumika kwa kubadilishana mpaka katikati ya karne ya 20. Sasa anasema hivi: the Ethiopian Empire existed from around 1270 and until 1974 when the Derg overthrew the final empire, Haile Selassie. At its largest, the empire included parts of modern-day Ethiopia, Eritrea, Egypt, Sudan, Yemen, and Saudi Arabia. Bwana asifiwe. Unachokisoma kinaitwa Kushi. Unachokisoma kinaitwa Ethiopia au kinaitwa Abyssinia. Kati ya mwaka 1270 AD, hiyo ni karne ya 12, mpaka karne ya 19, juzi juzi hapa, mimi nishazaliwa, wewe ushazaliwa. 1974 Mfalme Haile Selassie alipopinduliwa. Ndio hicho kipindi ambacho hii ilikuwa ikiitwa Ethiopia, Abyssinia, Kush na kadhalika. Tangu karne ya 12 mpaka 19 wakati Haile Selassie alipopinduliwa. Wakati dola hii, kumbuka sasa tunapoongelea dola za zamani ni tofauti na tunavyoongelea leo Tanzania. Tanzania leo kuna mipaka ile ambayo niliyoisoma mimi, watoto wangu wamesoma na wajukuu zangu wanaisoma hiyo hiyo. Lakini wakati ule ungeweza kukuta mwaka huu unavamia Kenya na Uganda na ziteka. Kwa hiyo ramani ya Tanzania ingepanuka kujumuisha hayo makoloni niliyoyateka. Siku nyingine atakuja Uganda, atanipiga, atarudisha huko, atachota mpaka Mwanza na Shinyanga na Simiyu. Kwa hiyo ramani ya Tanzania itabadilika, itakuwa ni hiki kipande kilichobaki. Sijui kama naeleweka, eh? Kwa hiyo ramani katika nyakati za zamani ilikuwa ni dynamic, sio static. Inakuwa na kusinyaa kutokana na makoloni ambayo hizi empires Zimeshika. Jana tuliongelea kidogo, tukaongelea mpaka kwa nini tuko hivyo leo, kwa sababu ya mambo ya Umoja wa Mataifa. Baada ya kuchora hii mipaka, taifa jingine linapovamia nchi nyingine, linapoingia nchi nyingine, linakuwa limekosea kwa sheria za kimataifa, utalaaniwa, utafanywa nini. Ndio maana leo hatuwezi tukatoka tukaenda tukachukua Uganda. Ndio maana leo hatuwezi tukatoka tukaenda tukachukua pale Rwanda, kwa sababu ya sheria zilizoko sasa. Lakini wakati ule mipaka ya nchi au dola ilikuwa inakuwa na kusinyaa kwa kadiri ya anavyoweza kuteka au anavyoweza kunyang'anywa maeneo. Kwa hiyo anasema at its largest, au kwenye peak, kwenye kilele cha ufalme wa Ethiopia au Abyssinia, ilitawala kuanzia Ethiopia yenyewe ya leo, nchi inayoitwa Eritrea ambayo sasa hivi ni jirani pale, wanapigana sasa hivi, kuna vita pale kati ya Ethiopia na Eritrea, Misri, Sudani, Yemen. Sasa hii ni wapi? Asia, sio Mashariki ya Kati, mpaka Saudi Arabia. Anasema hivi, the interesting thing, the empire official religion was Ethiopian Orthodox Christianity. Bwana asifiwe. Kwa kwenye hii miaka mpaka Saudi Arabia ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Leo Bwana asifiwe. Kumbuka wapi ulipojikwaa. Kwa lini Ethiopia ilipoteza Yemen? Lini Ethiopia ilipoteza Saudi Arabia? Lini Ethiopia ilipoteza Sudan? Bwana asifiwe. Kuna kitu kilitokea. Kanisa tusipotaka kurudi kwenye history, tukatafuta tulikotoka, tuliko na kuwa na maono tunakotaka kwenda, tutaendelea kwa muda mrefu sana kupoteza kile ambacho tulikuwa nacho. Sehemu nyingine Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Bwana asifiwe. Kugundua vyama hivi vya siri ambavyo Kristo anaviongelea katika Biblia kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, ambavyo leo, siku za leo, katika Ukristo wa leo, hivi vyama vya siri tunaweza tukaviona kwenye majina mengi na muundo mingine. Jana tuliongelea kidogo. Mojawapo ni dini inayoitwa Freemasonry, na niliongelea jana Freemason, chanzo chake na majina haya yamekujaje. Kwenye mojawapo ya vitabu vya waanzilishi wa Freemason, mtu anaitwa Mackay, ana encyclopedia. Kwa hiyo kwenye hii Mackay Encyclopedia of Freemason, huyu Mackay anasema hivi, sikiliza hapa: each lodge is and must be a symbol of the Jewish temple. Hekalu la Freemason. Mackay Encyclopedia anasema kila hekalu ambalo hili mahekalu ya Freemason linaitwa lodge. Hata ukienda sasa hivi wanaita nini? Hayati nini iliyokuwa Kilimanjaro Hoteli. Bwana asifiwe. Hata siku moja moja mnaweza mkapotea huko watumishi, ukanywa maji yazidi 10,000. Bwana asifiwe. Nyuma ya Kilimanjaro Hoteli, sijui inaitwa Hyatt Regency kama sikosei, iliyokuwa Kilimanjaro Hoteli. Nyuma ya Kilimanjaro Hoteli, katikati ya ule mtaa wa nyuma, katikati ya hili nani cathedral ya Wakatoliki ya Lutheran, kanisa kuu la Waluteri kule baharini. Yes, katikati ya Azania Front alafu benki kuu, sawa, pale katikati pana jengo pale la Freemason, na ukitazama Pale wameandika the Lodge of, kwa hiyo watataja jina lao. Kwa hiyo hekalu, haya mahekalu ya Freemason linaitwa lodge. Sasa anasema hivi, each lodge, yani kila hekalu la Freemason is and must be a symbol of the Jewish temple. Kila hekalu la Freemason ni na lazima liwe alama ya hekalu la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kila hekalu la Freemason lazima liwe alama na lazima liwe. Kila hekalu ni alama na lazima liwe, manake wanaokuja wasije wakalibadilisha, sawa? Every lodge is and must be a symbol of the Jewish temple. Sasa anaongelea wale kama makuhani ndani. And each master is the chair representative of the Jewish king, and every Freemason a personification of the Jewish workman. Bwana asifiwe. Hivi huyu akija kanisani kwako utamtofautisha? Bwana asifiwe. Kama kila hekalu lao ni alama ya hekalu la Kiyahudi, na kila huyu mtawala anayeitwa master, anasema each master in the chair is representing the Jewish king, anawakilisha mfalme wa Yahudi. Maana yake nini? Anamwakilisha Kristo, sawa? Au Masihi wa Kiyahudi, sawa? Sio Kristo, anawakilisha Masihi wa Kiyahudi. And every Freemason a personification of the Jewish workman. Na kila mwanachama wa Freemason ni Myahudi. Kumbuka ile Ufunuo wa Yohana 2:9 mpaka 10. Bwana asifiwe. Hao wanaojiita Wayahudi lakini sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Bwana asifiwe. Unaweza ukatafuta hii kwenye kitabu kimoja kinaitwa Scarlet and the Beast. Scarlet and the Beast. Yameandikwa huko mambo mengi. Ndani ya hekalu la Kiyahudi, hekalu hili la Freemason wana Ark of the Covenant, nini, sanduku la agano, kama ambavyo hekalu la agano la kale lilikuwa na sanduku la agano. Wanatumia maandiko yanayoitwa the Jewish Kabbalah, the Jewish Kabbalah. Kabbalah ni mkusanyiko wa maandiko ambayo yaliandikwa wakati ule wa giza, kipindi cha giza, kati ya kitabu cha Malaki mpaka Yohana Mbatizaji kwenye Injili. Kuna miaka 400 pale ambapo Mungu aliacha kusema. Kwa hiyo wakati huo walijipenyeza Wayahudi wengi, na hivi vyama vya siri vikakua na vikatoa maandiko haya yanayoitwa Jewish Kabbalah. Na maandishi haya yamepenya sana kwenye dini nyingi za Kikristo leo. Bwana asifiwe. Vilipenya wakati wa dola ya Kirumi. Kumbuka hii ilikuwa ni kabla ya Kristo, sawa? Kwa vilipenya kwenye dola ya Kirumi wakati ule. Na wakati dola ya Kirumi ilipo, Mfalme Konstantini alipokubali Ukristo na dini ya dola ya Kirumi ikawa Roman Catholic, kuna vitu ambavyo ni katika haya maandiko ya Kabbalah, Jewish Kabbalah, yaliingizwa ndani ya kanisa. Yani ni practice, vitu practices, sio maandiko, practices za baadhi ya vitu vilivyokuwa kwenye Jewish Kabbalah vimeingizwa ndani ya kanisa. Kati ya vitu hivyo, Bwana Yesu asifiwe, ni mfumo wa majengo. Cathedral zote au makanisa yetu yote unayaona yalivyojengwa. Bwana asifiwe. Kule ndani kule wataweka weka sijui nini, mnara mrefu nini. Nenda Hapo Azania Front, nenda St. Alban, nenda wapi, ile minara ni vitu ambavyo ni architecture, ni ubunifu ambao uliwekwa hapa. Sasa kwenye kile nilichokieleza jana, kumbuka wajenzi walikuwa vile vyama vya wajenzi, yani Masons, Associations of Masons au Societies of Masons, na baadaye kuja kuwa wajenzi huru, Freemasons, Freemasonry. Kwa hiyo wale ndio waliokuwa wabunifu wa majengo. Sasa wewe ukimpa huyu nini msanifu majengo, nibunie jengo, akakuletea, si wewe unaangalia uzuri wake, anambia hili hili, Bwana asifiwe, hili hili. Kwa hiyo hili hili, mfumo wa majengo mengi viliingizwa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati fulani pia wa Pentekoste walipiga sana vita hiki. Ni mjadala unaoendelea, Bwana asifiwe. Na wengine wameamua wajenge nyumba za kawaida, wakaamua mpaka sasa watoe na misalaba hapa. Lakini sasa ukitoa msalaba, yani wewe nyumba yako ya nyumbani na kanisa tofauti ni nini? Bwana asifiwe. Mwenzako ana nani yake pale, alama yake, si ndio? Msikiti wowote ukiuangalia kwa mbali unaujua. Kuna kale kadungu kale kamejengwa pale kwenye kile kilele juu pale kuna alama ya mwezi na nyota. Hata kama hapajaandikwa, nikiangalia najua huu ni msikiti. Wewe umejenga nyumba ya kawaida sawa na nyumba yako ya Mikocheni, si tutakuwa tunapita hapo? Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kueleza historia ya kanisa, kwa nini baadhi ya vitu viliingizwa kanisani wakati mwingine vilikuwa ni kama alama. Ni jambo la mjadala, ni jambo la kutafakari. Freemason wanadai kwamba wametengeneza mifumo yao kutoka kwenye hii Jewish Kabbalah. Freemason mmoja mwenye cheo cha degree ya 33. Freemason wana degree, yani degree ya kwanza, ya pili, kama vile chuo vile, first degree, masters na nini. Sasa wenyewe wana degree mpaka 33. Sasa a 33rd degree Freemason, yani mtu mwenye degree ya 33 ya Freemason anaitwa Albert Pike. Anataja na kusisitiza umuhimu wa haya maandiko ya Wayahudi kwenye Freemason, kwenye imani ya Freemason. Kwa hiyo unaweza ukaona na baadhi ya vitu sasa wamevichukua kwenye Agano la Kale, wameviingiza huko. Na ndio maana Freemason yote hakatazwi kuingia kanisani, hakatazwi kuingia msikitini. Kwa hiyo tunasali nao. Bwana Yesu asifiwe. Waombaji wenzako, Bwana Yesu asifiwe. Yani mko nao. Sasa nakwambia ile ni kitu kingine, ni imani nyingine ambayo haimtoi kwenye Ukristo wake. Ni imani nyingine ambayo haimtoi kwenye Uislamu wake. Kwa hiyo wanaendelea kufuata imani zao hizi, lakini pia wakiendelea kuingia makanisani. Sasa shida kubwa au changamoto kubwa ni kwamba Wakristo hatuko aware na hivi vitu. Kwa hiyo chochote ambacho tunaweza tukaletewa tunaona kama ni sehemu ya kanisa, kama ni jambo lile la kanisa. Turudi kwenye suala la jinsi kanisa la Afrika, tuongelee kidogo hapa tunapomaliza, nina dakika chache. Jinsi ambavyo kanisa la Afrika liliathiriwa sasa na hivi vitu. Nimesema kati ya mwaka 1270 mpaka 1974 hii dola ya Ethiopia ilitawala, na wakati fulani huko nyuma, wakati ikiwa imetawala sehemu kubwa ya dunia, ilitawala mpaka kule Mashariki ya Kati, ikiwa imefika Yemen na Saudia. Kwenye ramani moja niliyo nayo nilikuwa nikizitazama, inayoitwa Ethiopia sasa hivi au Kush, imemega mpaka sehemu kubwa sana ya Tanzania. Yaani iliacha tu ipwani. Kwa kuna wakati Tanzania yako ilikuwa ni Kush. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tazama ulipo, kumbuka ulipo jikwaa. Wakristo hatutaki kwenda kusoma historia kwa faida ya kanisa. Tunataka tu kujua kwamba kanisa Anglican, nani yule anaitwa missionary wa kwanza alikuja lini? Bwana asifiwe. Sio mbaya, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya. Lakini kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea. Kwa tafsiri nyingine, wakati Tanzania ilipokuwa sehemu ya Kush, manake Tanzania kulikuwa na Ukristo. Si ndio tafsiri yake? Bwana Yesu asifiwe. Hii iko kwenye ni ramani zilikuwa kwenye maonyesho ya chuo kikuu kinaitwa Princeton. Kulikuwa na maonyesho ya ramani za zamani. Kwa hiyo kati ya ramani ambazo zilimeonyeshwa, kama ni naiona hapo, kati ya ramani ambazo zimeonyeshwa ni ramani hii ambayo inaonyesha jinsi ambavyo kuna Princeton University kwenye kama ambavyo hata hapa chuo kikuu tuna juma tunasema ni juma la utafiti na ubunifu, Research and Innovation Week, na watu wanaonyesha kazi zao. Kwa hiyo kwenye Princeton University kwenye maonyesho yale zilionyeshwa ramani mbalimbali. Kati ya ramani hizi ni ramani hii inayoonyesha kwamba kuna wakati ambapo ni kasehemu kadogo sana ka pwani ambako dola hii ya Ethiopia ilikuwa haijaichukua au haijaikalia. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukaanza kujiuliza kati ya karne ya kwanza mpaka karne ya 18 wakati wakoloni wanakuja, ni nini kimetokea hapa? Ukristo ambao ulihubiriwa na yule toashi, si unafahamu jinsi ambavyo Ukristo ulifika Kushi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Matendo ya Mitume Biblia inaongelea mtu anayeitwa Toashi wakati wa Malkia Kandela wa Kushi. Alikuja kuhiji, anasema alikuja kuhiji. Alikuja kuhiji Yerusalem. Wakati anatoka anarudi zake Ethiopia, akakutana na Mtume Filipo, akamhubiri, akambatiza. Ukitazama kwenye Biblia yako utaiona. Na huyu ndio ambaye ni chanzo cha Wayahudi wa Ethiopia, the Ethiopian Jews, na ndio pia chanzo cha dini ya Kikristo katika eneo hili lote la Abyssinia, jambo ambalo halisemwi sana. Bwana asifiwe. Yaani kuna vitu vingi Wakristo sijui tuna take for granted, sijui vizuri mimi. Bwana asifiwe. Maana mimi sio mwanatheolojia pasei, tunababia babia, tunaibia. Lakini kuna kitu cha kufanya kwa kanisa la kulikumbusha kanisa, hasa kanisa la Afrika. Tuanze kutafakari ni nini kilitokea Afrika Kaskazini. Kama mababa wa kanisa walitoka Afrika Kaskazini. Kama leo tukitaka kuutafuta Ukristo tunakwenda kwenye maandiko ambayo yameandikwa na watu Wakristo waliotoka Afrika Kaskazini, maaskofu akina Cyprian waliotoka Afrika Kaskazini. Ni nini leo kinachotufanya Afrika Kaskazini ziwe ni nchi za imani nyingine? Bwana asifiwe. Kuna kitu cha kujifunza, kuna kitu cha kutafuta, lakini Wakristo tuna mahala pa kujitafakari. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Tumshukuru Mungu.